Wizi wa maji. Hakuna wizi wa maji. Baadhi ya watendaji wanatengeneza mamlaka za maji. Yaani wewe una mamlaka lakini ndani kuna mamlaka zingine, pesa zinaingia mfukoni, wateja watambuliki, utaandika tu ni upotevu wa maji. Baadhi ya mahoteli makubwa au baadhi ya viwango hawaunganishi maji kwa utaratibu ule unaotakiwa kuwepo. Utafanyaje? Utaandika tu kwamba huu ni upotevu wa maji. Katibu mkuu wa Wizara ya Maji, ufanisi wa mtendaji wa wizara yetu ya maji, mkurugenzi, utapimwa na swala zima la upotevu wa maji. Na lazima tukubali kubadilika. Yapo baadhi ya maeneo mengine unapita maji tu yanamwagika, mwananchi wa kawaida anatuma message, jamani, maji huko yanamwagika, hakuna mtu anaojali. Ukichukua wewe katibu mkuu, ukichukua naibu katibu mkuu, ukitumia kwenye group, hata kama ilikuwa saa 5 watakwenda mkuu, sio mchezo, tushaziba. Tunataka iwe tamaduni ya mtendaji na kuwe na task force katika mamlaka za maji maalumu ambazo jukumu lake asubuhi, mchana, jioni ni swala zima la udhibiti, na jambo la udhibiti au la upotevu wa maji liwe shirikishi. Jamii ipo, ukishirikisha utafanikiwa, usiposhirikisha utakwama tu. Sasa kwa nini tusije na teknolojia ambapo kama kuna mvujo wa maji inaonyesha tu, mtu anapiga picha akirusha? Nini maana yangu sasa katika yale maelekezo ambayo nimemwelekeza katibu mkuu, ambao mimi nitakaosimamia matatu. La kwanza nimezungumza swala la human capital na nimelitolea mfano. La pili ni mifumo. Leo tunaweza tukawa na katibu mkuu mzuri Mwajuma upo, kesho haupo. Tunaweza tukawa na Bilozi yupo, kesho hayupo. Mifumo. Lakini mifumo iendane na teknolojia.